Babu. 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 Asha mzigo wako atakaofungua.
Asha anataka kufungua mzigo wangu mimi.
Ehe. Ehe.
Ah, huyu Asha mimi anatafuta nini?
Twende ukaone, twende ukaone.
Lakini huyu Asha anatafuta nini?
Atakaofungua mzigo wako twende ukaone.
Yaani nyinyi watoto mnanichanganya, umenifahamu eh? Mimi ninavyoelekeza hamtaki, kwa sababu mnajifanya nyinyi mnajua sana, au sio?
Twende atakaofungua, twende ukamuone.
Huyu Asha anatafuta mimi ubaya, huyu Asha anatafuta mimi balaa, huyu Asha anatafuta mimi matatizo.
Wamuona? Wamuona Asha?
Ah, hii sasa ni shida, kwa sababu huyu na wewe mnanifanya mimi sina akili. Sawa. Sasa huu hamkani hamkani, mnajitia nyinyi wakubwa. Angalia sasa, Asha, umeona? Asha, Asha, Asha! Sasa umeona? Sasa huo ubishi wako, nimewambia nini kuhusu mzigo? Tatizo mnajifanya nyinyi ni wakubwa, hamtaki kusikiliza maneno yangu eh? Sasa hebu kaa huko, kaa huko niwaambie babu, nyinyi bwana, mnajua nyinyi mnajifanya wabishi. Wewe Atiu na wewe Asha, mimi katika kumbukumbu zangu labda nimesahau. Hebu jaribuni kuleta fikra, alafu mniambie niliwaambia nini kuhusu mzigo. Semeni basi, mnanyamaza nini? Asha, niliwaambia nini kuhusu mzigo? We mtoto umekuwa jeuri sana. Wewe umewaambia nini kuhusu mzigo?
Kuntuambia tusiufungue.
Sio kuufungua, tunaambiwa mzigo hata kuugusa msiuguse.
Sasa kwa nini kuntuambia tusiufungue?
Humu hamna chipsi, hamna mshikaki, hamna batata wala hamna badia. Sawa? Hivyo vitu vipo shuleni huko. Hii nimekwambia vipi? Humu mna hazina mzito. Umri wenu bado haujaruhusu kuona kilichokuwemo. Tunaambiwa mzigo hata kuugusa msiuguse.
Sasa kila siku twaingia humu ukituambia tufagie, twaingia twafyagia, twaunyanyua, twasafisha hapo, twaurejesha hapo hapo.
Ah! Mnakosea sasa hivyo, mnaugusaje? Kwa nini mnaugusa? Nani aliwapa ruksa kuugusa?
Sasa tutafyagia vipi? Bila kuunyanyua huo hatuwezi kufyagia.
Hakuna cha nisikilize, nimeshasema mzigo usiguswe, mzigo usifunguliwe. Sasa wewe mnajitia kufagia. Kuanzia leo hakuna kufagia humu ndani, asifagie mtu yoyote, nafagia mwenyewe.
Kwa sababu tunataka kujua kwenye huu mzigo kuna kitu gani mu ndani yake.
Wewe unataka kujua nini? Nimeshakwambia huu mzigo, hebu nisikilizeni, kuweni watulivu, sawa? Mimi lengo langu huu mzigo ilikuwa ni mkabidhi marehemu baba yenu, sawa? Lakini ndo amepita. Sasa nikaona niwakabidhi nyinyi, lakini siwezi kuwakabidhi sasa wakati mkiwa wadogo. Huu mzigo una mambo makubwa na mazito, sawa? Subirini mkuwe muolewe, niwakabidhi mzigo. Sasa cha nini kikwate? Lakini kwa sasa hapaswi kujua kilichokuwemo humu, sawa?
Wewe kuntuambia tusiufungue, basi tufungulie tuone hicho kilichomo ndani.
Unataka kuona nini wewe? Eti mbona unanikausha kifua wewe? Unataka kuona nini humu? Niambie basi.
Unaweza kikachanganya akili yako. Sawa, nimesema vipi? Kama babu yako mimi ndo alwata ni mzee Sadi, nimesema mzigo usifunguliwe. Sasa nyinyi fahamuni nilolisema kwamba mzigo usifunguliwe na wala usiguswe.
Usifunguliwe.
Hiyo ndo maana yangu. Hivi ninavyozungumza mimi nimeamua kuujengea kihame katika hii shamba yangu. Unaona, sikuweka nyumbani mzigo. Kwa nini? Mazingira haruhusu ukae nyumbani. Hapa uko salama, hauibiwi na wala hatotokea mtu wowote akaja kufungua mzigo bila idhini yangu. Umeona jaribio dogo alolifanya dada yako, nini kimetokea?
Kanganda.
Sasa halikadhalika kwa yoyote atakayefanya jaribio la kuiba, kuugusa au kuusogeza, kitakachomkuta asilie na mie. Sawa?
Kwani babu, huu mzigo kuna upata wapi?
Huu mkoba mimi ni huu ni urisi. Babu yangu mimi karisi kwa babu yake, na babu yake karisi kwa babu yake. Ni makarne, huwezi kujua ni makarne mangapi mkoba umetembea. Sawa? Na mimi natakiwa niwarisishe nyinyi. Sasa huu ndo utaratibu wa huu mkoba.
Babu, kwani huu mzigo una faida gani?
Huu mzigo nimesema vipi? Faida inayo na mtajua baada ya kuwakabidhi. Sawa? Hapaswi kuona kilichokuwemo. Siku ya kuwakabidhi ndio mtaona.
Sasa babu, huu mzigo kama una vitu vya maana au kama una dhahabu pengine una vitu vizuri vizuri, una mali, kwani tusiupeleke nyumbani na sisi tukafaidika nao?
Huu mkoba una faida, sawa? Na faida ya huu mkoba zaidi ya dhahabu, zaidi ya kitu chochote unachofikiria wewe. Sasa nimesemaje? Si mkoba wa kukaa nyumbani, huu mkoba ni mkoba wa kukaa huku, na ndio maana nimeutengezea kihame katika kodi yangu, sawa? Ili nyinyi muwe mnakuja huku na mimi, ili mkoba uwazoee.
Babu, mimi nilikuwa nina wazo. Hayo mazingaombwe yaliokupo humo yatoe. Yaani hata mtu akiufungua asigande.
Unanipa hasira sana hayo mawazo yako mabovu. Sasa huu mkoba unajilinda wenyewe na sawa, na mimi usiniambie niondoshe hizo mizimu ili mtu akija asigande, afungue, afanye anavyotaka, afanye vurugu vurugu, tafrani. Sawa, hilo haliwezekani. Cha msingi mimi naongeza mashambulizi, naongeza ulinzi. Baada ya kuganda, ukigusa tu na yayuko napotea. Na wewe umetoa hilo wazo ili upate upekuje pekuje humu. Yaani mnapenda sana, mnapenda sana tatizo lenu nyinyi, mnapenda ufukunyuku, na ndio maana wewe ukaganda hapa. Kilichokufanya ugande ni ulinzi uliokuwepo, uko imara, na sio peke yako, kuna watu wanakuja katika hichi kihame wanaganda pia.
Basi sema nao. Sema nao hivyo, tukitaka kuugusa, tukitaka kufungua, yaani hata mtu akitaka kufungua, akitaka kuugusa asigande. Sema nao japo kidogo.
Sifanyi hivyo, wewe huwezi kunighilibu akili, sawa? Usinighilibu akili mkapata kuja kuangalia kilichokuwepo, mnataka uchunguzi. Hapa uchunguzi hauwezekani. Kwa mzee Sadi na huu mkoba hakuna cha kuchunguza, sawa? Hebu nyanyuke twende zetuni huko niwaambie nini tena huku. Kama sikuja nyinyi hamkuja na mimi, msije peke yenu huku, maana shaona mnataka kuharibu. Hii ni mila na silka, hamuwezi kuijua kwa haraka. Subirini kwanza mkuwe wakubwa. Mnanihangaisha bure bwana, na mkileta ubishi mtajua mimi vya kufanya.
Asha, hebu subiri. Subiri kwanza. Mwache babu kwanza aondoke.
Hayupo, kashaondoka.
Wajua nini? Haiwezekani babu sio ule mkoba atuzuie kuufungua. Itakuwa mna kitu mle.
Mle sasa kuna kitu mle ndani. Kwa nini mimi nimefungua nimeganda?
Hapo sasa itabidi tuchunguze. Na wasiwasi, sijui kama hamna miguu ya watoto wachanga mle na mikono.
Asa ingekuwa basi kungenuka.
Na wasiwasi mie babu Mwanga. Haiwezekani kutukataza vyote vile tusifungue mzigo.
Mle itakuwa kuna madini. Maana sikia kwa kichima misingi ya madini mle.
Wewe tamaa hizo zitakuponza.
Si tamaa.
Sasa cha msingi twende zetu nyumbani. Kesho tukijaliwa twaje tunaufungua.
Twamvizia kashinda kondeni.
Ehe. Tutamvizia hayupo, yuko huko kondeni. Tutaufungua sie tujue kilichomo ndani.